Tunaamini hivyo. Na milango ya gereza ambayo lazima ifunguke, na misingi ya gereza, misingi ya hapa Daraja Mbili. Haleluya! Misingi yote ambayo inafaa kutingizika lazima itingizike leo, na watu wawekwe huru hapa Daraja Mbili, watu wawekwe huru Kisiani, watu wawekwe huru huko Maseno, watu wawekwe huru Daraja Mbili yote katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa hivyo kama ni kucheza, mimi namsemaga jirani yangu kama hataki kucheza, mimi najua sababu nacheza. Kama hataki kuruka, mimi najua sababu ninaruka. Kama anataka kuniangalia, wacha nimpatie kazi. Kwa nataka upe mtu kazi. Kama mwenye ako kando yako anataka kukuangalia, mpe kazi. Hata hapa kama mwenye ako kando yako anataka kukuangalia, mpe kazi. Chenye hatuendi kufanya ni kucheza michezo ingine ya vituko vituko na sarakasi, lakini tunaenda kuchezea Mungu. Sarakasi na vituko ndio hatufanyi, si ndio? Haleluya. Kwa hivyo patia mtu mwenye ako kando yako mwenye hataki kusifu Mungu kazi. At the end of the day amefanya kazi na wewe umefanya nini? Umebarikiwa. Haleluya. Haleluya. Tukifika tunaweza fanya hivi. Hizi za hapa mbele ndio tunaweza acha. Hizi zingine tunaweza wekelea, tuweke kwa kona. Tutarudisha chini wakati tunasikiza neno. Kunja hizo viti. Sifa na utukufu ni zako milele.
Sifu jina lako.
Jina lako milele tutakusifu.
Haya, makofi yetu kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele?
Sauti zizibe before tuimbe, si ndio? They not funny. Viumbe vyote ndiwe Messi. Twende. Viumbe vyote vinakutukuza, vinakutukuza, maana wewe ndiwe Messi. Oh, viumbe vyote vinakuinamia, maana Asante Yesu. Oh, hakuna kama wewe Bwana. Hebu chukua nafasi hii ukaweze tu kumwabudu Bwana kwa maneno yako, fungua kinywa chako ukaweze kumwabudu Bwana kwa dakika chache, maana ni wakati mzuri. Hallelujah. Thank you Jesus. Wastahili Bwana, hakuna kama wewe. Wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, mfalme wa wafalme, unastahili kuabudiwa Yesu. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana wa majeshi. Wewe ni Mungu mwaminifu, kwa hakika hakuna tena aliye kama wewe. Nafsi yangu ya kutukuza. Thank you Jesus. Tukiwa katika hali hiyo ya kumwabudu Bwana, na nataka tukaweze kumuinulia Bwana macho yako kwa wakati kama huu, maana hakuna wa kumtazamia ila ni Yesu Kristo, tumaini letu na nguvu yetu. Thank you Lord. Thank you Jesus.
This girl ya kwamba nikija hapa leo nitamwekelea mikono. Mimi nataka kuwekelea mikono. Mami, I just want to speak a word upon this young girl. And if you uko na watoto kama hawa kanisani, please msiwapuuze. Bwana asifiwe. Servants of God in the house. Saizi huyu kijana anaweza lead worship na praise kwa church kama hii team iko ama kama iko. Bwana asifiwe. Hawa wanaweza save wakati hawa watu wengine saa zingine wanatuendea on strike, lakini huyu hawezi enda on strike. Sinakwambia ukweli. Huyu hawezi kukuendea on strike, pastor, ama ninadanganya? Sinasema ukweli. Raise them. Hawatakuendea on strike. Hao wanaweza kuja na wakwambie leo mimi sikuwa na feel like kwenda church. Na uko na hii team, ibada itaendelea. Haleluya. Nyosha tu mkono wako wakati mama ananena juu ya maisha yake. Na useme jambo. Unaitwa nani? Precious. Nena jambo kuhusu Precious.
Nataka tubariki huyu mtoto. Future ya huyu mtoto iko sawa. Precious, I speak greatness upon your life. Wacha tuombe. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, I want to thank you, Lord, because of my daughter, Precious. How I pray that in the name of the Lord Jesus Christ, the gift that is in her will make a way for her in the name of the Lord Jesus Christ. It will bring her before great men in the name of the Lord Jesus Christ. I pray for her academics, that in the name of the Lord Jesus Christ, as your word says that our children shall be mighty in the land, I declare that our daughter shall be mighty in the land in the name of the Lord Jesus Christ. I bless her as a mother, and I declare that in the name of the Lord, surely goodness and mercy shall follow her. I thank you, mighty Father, because her life shall be very smooth. I thank you, mighty God, because she's covered by the blood of Jesus Christ. No evil shall befall her in Jesus' name. I release the favor of the Lord upon her in Jesus' name. And I declare that in the name of the Lord Jesus Christ, she will live to see the goodness of the Lord over our life. And as we dedicate her today, as we pray for her today, as we lay hands on her today, I make a declaration that in the name of the Lord Jesus Christ, that this day will be remembered. She will come here one day, one time, and say, I am the one that she was prayed for. And because the Lord has done great and wonderful things in my life, I have come here to say thank you and to glorify the name of the Lord. I release joy. I speak that in her family, she will be Jehovah, a lady that will be respected. Out of her shall run Jehovah the virtues of joy and happiness. There is going to be unity, Jehovah, in that family because of her. And because of her, that now she has known you. How I pray that in the name of the Lord Jesus Christ, she's walking with you. Lord, may her life, Jehovah, change so that the family, Jehovah, who is depending and seeing Jehovah things in their life as if they are not working, may you use her for the glory and honor of your name in the name of the Lord Jesus Christ. I seal her by the blood of Jesus. All her plans, Jehovah, I cover it by the blood of Jesus Christ. I release divine connection upon her life. Divine connection, divine connection, divine connection. Connect her with the right people in the name of Jesus Christ. I bless her in Jesus' name. Amen. Ameniambia uko grade 5. Uko grade 5 wapi?
Nyakongo.
Nyakongo. Uko na viatu ya shule?
Eh.
Uko na viatu ya shule? Uniform?
Eh.
Ha? Nataka tumununulie set. Theoretical set na vitabu hapa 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 tu bila kutoka. Nataka mununulie nguo hapa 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 tukiwa hapa hapa. Unajua hata kama
Simama tu kwa miguu yako.
Sina sababu nyingine ila ni wewe Bwana. Sina sababu nyingine ila ni wewe Yesu. Sababu ya mimi kuwa hai leo ni wewe Masia. Sababu ya sisi kuwa mahali hapa ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu peke yako.
Let us Lord lift up our hands as we worship Him. The presence of the Lord is here tonight. Feel it. I just want you to feel it. Feel that presence of the Lord over your life. He has been ministering to us in a mighty way. Yes. He has been ministering to you in a mighty way. Your time, your season has come. And it is today. That's why we are telling you, Lord, tonight, do not pass me by.
Alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi, makosa yangu.
Tonight, touch me, I am here. As you speak to us all tonight, speak to me, I am here. I am ready, Father. I am ready, I'm ready. I've been in this mountain for long. My time for turn things round is now in the name of the Lord Jesus Christ. I am not waiting any longer in the name of the Lord Jesus Christ. Change the season, change the times. Bless me, oh Lord. Bless me, King of Kings. I am here, I am here, I am here tonight. I am here tonight. I am here tonight. Just because I need you, I want you in my life. I am so desperate for you tonight. Shut up. Yes, yes, minister to us. Minister to us tonight. This is your meeting, Jesus. This is your meeting, King of Kings. And that's why we say, take over. Holy Spirit of the Lord, we are not able without you. Take full control. Speak to us in realms to realms. All that we desire is that we may dwell in that presence. Where there is no disease, where there is no powers of darkness, where there is no principalities, rulers, your presence, Jesus. That is heaven tonight. It is heaven to us tonight. Your presence is all we need. And that's why Moses said, I am not going to move an inch until your presence goes with us. In our families, in our lives, in our business, even Jehovah, in our second edition, in our praises. Lord, I pray that you may elevate us. Let our lives never remain the same in the name of Jesus Christ. We worship you and we glorify you. And in the name of the Lord Jesus Christ, I just want you to give him all the praise and all the honor. Give him all the praise and all the honor. Yes, you can do better than that. Ay, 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 ay. Woo! Oh, hey. Where there is praises, demons will not withstand. Where there is praises, your problem has to mend. Where there is praises, the Lord is exalted above your problems. And that's why we are here tonight. Kama ulikuja na hali yeyote, ambia mwenzako leo inaenda kuisha mahala hapa. Aurudi nayo, inaenda kuisha mahala hapa katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa praise na worship. Na kwa hivyo sitaki kuharibu that mood. Mara mingi ukiambia watu sikiza neno, wataanza kulala ama wengine waanze kutoka. Simama hivyo hivyo hivyo, sichukui muda, tuko kwa praises, si ndio? Na praise and worship watoki. Nashukuru Mungu kwa sababu tumeendelea. Wangapi wanabarikiwa?